La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Ijumaa, juma la 20, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Rutu sura ya kwanza aya ya kwanza, aya ya 3 hadi ya 6, aya ya 14 hadi ya 16 na ile aya ya 22. Na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 22 aya ya 34 mpaka 40. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo napendwa tuongozwe na ujumbe usemao upendo kwa Mungu na jirani ni utimilifu wa sheria. Kwa swali la mwanasheria alilomuuliza Yesu, alitaka kujua ni amri ipi katika sheria iliyokuu. Mafarisayo waliona na kutambua kuwa hakuna mtu aliyeweza kuzishika na kuziishi amri zote kiaminifu, na hivyo wakawa wanahimiza juu ya utii kamilifu, na mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kushika amri moja kiaminifu angehesabiwa kuwa ameshika sheria zote kwa uaminifu. Na hivyo wakawa wanajiuliza wenyewe ni ipi iliyo muhimu au ipi ichaguliwe ili watu waishike. Yesu anamjibu kuwa kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zote. Kwa maneno hayo Yesu anamaanisha kuwa kumpenda Mungu kusiwe kwa maneno tu, bali kwa roho, akili, moyo na nafsi zetu, na tutumie ubinadamu wetu na utu wetu kutangaza heshima na utukufu wa Mungu. Amri kuu ya mapendo ni ufupisho wa amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza mpaka ya 4 katika amri za Mungu zinatuelekeza katika kumpenda Mungu, na amri ya 5 mpaka ya 10 zinatuelekeza katika kumpenda jirani. Yesu anahitimisha kwa kusema, amri hii ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani hutegemea Torati yote na manabii, akimaanisha kuwa mambo yote ambayo Musa na manabii waliandika yalilenga katika kumleta mwanadamu kwenye dhima kuu ya upendo kwa Mungu na kwa binadamu. Swali la kujiuliza, je, tunampenda Mungu kweli na kwa dhati? Kwa haraka haraka kila mtu anaweza akasema ndiyo, lakini pia tujiulize, je, mahusiano yetu na wanaotuzunguka yanaakisi upendo wetu kwa Mungu? Ndugu wapendwa, hatuwezi kumpenda Mungu kama hatuna mahusiano mema na wenzetu na wanaotuzunguka. Ndugu wapendwa, katika dunia ya leo neno upendo limekuwa neno tu na tumeshindwa kuliishi. Na upendo wetu kwa Mungu na kwa jirani unaharibiwa kwa mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo hayo ni ukabila, wivu, uchoyo, ulafi wa madaraka, unafiki, ushuhuda wa uongo, fitna, unyanyasaji, tamaa ya mali na majivuno. Vitu hivi, ndugu wapendwa, vimekuwa vikisumbua jamii ya leo. Kumekuwa na ukabila, watu wa kabila fulani na kabila fulani hawana uhusiano. Kumekuwa na wivu katika hali ya kimaisha. Yule anayeonekana anafanya vizuri basi huonewa wivu na kutafuta namna ya kumrudisha chini. Kumekuwa na uchoyo, ulafi wa madaraka au sifa. Vyote hivi, ndugu wapendwa, vinapoteza upendo wetu kwa jirani. Na tunapopoteza upendo wetu kwa jirani, tunapoteza pia upendo wetu kwa Mungu.
Tujiulize mimi na wewe, ni mara ngapi tumekuwa watu wa kushindwa kuishi upendo huu kwa maneno yetu na kwa matendo yetu? Ni mara ngapi tumewanafikia ama kuwashuhudia uongo wengine? Ni mara ngapi tumetengeneza fitna kati ya mtu na mtu au fitna kati yetu na wengine? Je, tujiulize, ni mara ngapi tumewanyanyasa wanaotuzunguka? Maisha yetu na walio chini yetu yakoje? Katika jamii ya leo kumekuwa na utofauti sana wa maisha. Unyanyasaji unaanzia mpaka majumbani. Wazazi wamekuwa wakiwabagua vijana wao na kuwanyanyasa wale wanaoona kwamba ni dhaifu na kuwapendelea wale wanaoona kwamba wana nguvu au wana uwezo fulani. Hali kadhalika mabosi wamekuwa wakiwanyanyasa watumishi wao katika mishahara, hata katika majukumu. Mbaya zaidi, hata katika maisha yetu ya kibinadamu kila siku, imekuwa ni nadra sana kwa wafanyakazi wa ndani kula chakula cha pamoja na mabosi wao, bali wamekuwa na desturi ya kutengwa, wale chakula cha kwao peke yao, tena hata saa nyingine sio chakula ambacho anakula mabosi. Ndugu wapendwa, huo sio upendo. Upendo watutaka tuwe karibu na hata wale ambao tunawachukia, tuwe karibu na hata wale ambao wametukosea, tuwe karibu hata na wale ambao tunawaona ni dhaifu, tuwe karibu na hata wale ambao tunawaona hawana hadhi, tuwape hadhi na tuwaheshimishe kwa matendo yetu. Mtakatifu Yohane katika ule waraka wake wa kwanza kwa watu wote, ile sura ya 4 aya ya 20, anatukumbusha kwa maneno haya akisema, mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, mtu huyo ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake anayemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tupendane sisi kwa sisi na kuwa tayari kumtangaza Kristo ambaye ndiye upendo wenyewe, tukiongozwa na neno la Mungu katika Injili ya Yohane sura ile ya 13 aya ya 35 inayosema, mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Na maneno haya ni maneno ya Yesu mwenyewe kwa wanafunzi wake. Ndiyo maneno ambayo mimi na wewe leo Kristo anatuambia tena, tukipendana watu wote watajua na kutambua kwamba sisi ni wanafunzi wake, na tutaonekana kweli tu wanafunzi wake kwa maneno na matendo yetu. Laiti kama upendo ungekuwa unaenezwa kwa kiasi kikubwa duniani, kusingekuwa na vita baina ya nchi na nchi. Laiti kama upendo ungekuwa unaenezwa kwa kina duniani, tusingekuwa na machafuko yanayoendelea kila mara, machafuko ya kisiasa, machafuko ya kijamii, machafuko ya kila aina yasingekuwepo. Kumekuwa na wimbi la ukosefu wa upendo kiasi ambacho binadamu wameshindwa kumfikiria binadamu mwingine na kuona mazuri ya binadamu mwingine. Imekuwa ni changamoto katika dunia ya leo, maisha na viongozi na watawala kutumia madaraka yao vibaya pasipo kutumia kwa upendo, na kuwa ni sehemu ya unyanyasaji, ni sehemu ya unyonyaji na ni sehemu ya ukandamizaji wa watu wengine. Viongozi mbalimbali wa kiserikali wamekuwa wakiingia mikataba ambayo si sahihi, na hii kupelekea uhangaikaji na unyanyasaji wa wananchi wao ambao wadumu miaka na miaka, na hiyo kwa sababu ya kukosekana kwa upendo. Nawalika ndugu wapendwa, katika siku hii ya leo tuombe neema ya Mungu ili tuweze kweli kuwa wadau wa upendo kwa kuwapenda kweli na kwa dhati binadamu wenzetu na kumpenda Mungu kwa dhati bila kujibakiza, ili Mungu atukuzwe na kupewa sifa kwa kupitia sisi. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye